Yes bana, kuna siri gani ambayo imejificha kati ya msanii wa mziki wa Bongo Flava Alikiba lakini pia na mwana socialist kupitia mitandao ya kijamii, namzungumzia Mange Kimambi Ozewe kutokea nchini Marekani. Ili ni moja kati ya swali ambalo mashabiki ama wafuatiliaji kupitia mitandao ya kijamii wanajiuliza kuhusiana na kuna lipi ambalo limejificha kati ya Alikiba na Mange Kimambi kutoka kule nchini Marekani. Na ili linakuja wakizingatia haya hapa, inapokuja suala la kuzungumza ama kutoa taarifa kuhusiana na macelebrity, basi ukisogelea ukurasa wa Mange Kimambi kupitia upande wa Instagram utakutana na taarifa kuhusiana na story za ndani kabisa kuhusiana na hawa macelebrity. Yani nikizungumzia macelebrity tunazungumzia kwa upande wa Bongo Movie, kwa upande wa wasanii wa mziki, lakini kwa upande wa watu maarufu wote kupitia mitandao ya kijamii. Yani Mange Kimambi amekuwa na zile story zao za ndani sana zilizojificha, huwa anazisogeza kupitia Mange Kimambi kupitia website zake, na wafuatiliaji wake wanaenjoy kuhusiana na kile ambacho Mange Kimambi amekiweka kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa wengi wanatafsiri kwamba Mange Kimambi bwana huwa anatoa taarifa ambazo sio nzuri sana kwa hao watu na huziwasilisha kwa mashabiki. Mashabiki wengi wanakutana nazo. Ni karibia asilimia 90 ya wasanii ama watu wa Bongo Movie, karibia asilimia 90 tayari wameshaanikwa taarifa zao kupitia akaunti ya Mange Kimambi. Lakini linapokuja suala la Alikiba ni kama vile Mange Kimambi stori zake zinakuwa ni nzuri sana. Hakuna story ambayo inamhusu Alikiba ikawa ni chafu, ama hakuna story yoyote ya kumchafua Alikiba ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa Mange Kimambi. Ni kwamba watu wanajiuliza, je, Alikiba ana mabaya nyuma ya kamera? Je, Alikiba anafanya mazuri muda wote? Ebao ni maswali ambayo mashabiki wengi wanajiuliza. Hata pale inapotokea kuna mtu ambaye anazungumzia ama kuna training kuhusu Alikiba, Mange Kimambi huwa anaipotezea kabisa ama anakuja kwa ajili tu ya kukaa upande wa Alikiba. Kuna lipi linaendelea kati ya Alikiba na Mange Kimambi? Ili ni moja kati ya suala ambalo linaendelea kupitia mitandao ya kijamii, mashabiki wanadoubt, kwa sababu ukipita kupitia ukurasa wa Instagram wa Mange Kimambi, Diamond Platnumz, utakuta amechafuliwa sana ama ametolewa zile siri za ndani ambazo walikuwa zifahamu. Lakini inapokuja suala la Zuchu, oh my god, story zake zilikuwa nyingi sana mle ndani. Lakini Marioo naye pia mastori yake alivuja kinoma noma, akaenda mbali zaidi na kudai kwamba Marioo ni mtu wa upinde. Lakini tukaenda mbali zaidi, Harmonize naye mastori yake aliweza kutrend up kupitia page ya Mange Kimambi, Rayvanny Vanny Boy. Lakini kwa nini Alikiba story zake zinakuwa ni nzuri? Ili ni moja kati ya swali ambalo linaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Je, Alikiba ni mtu safi kabisa? Ana mabaya yote ambayo anaendelea kupitia mitandao ya kijamii? E bana, ndo lipo hivyo kupitia ukurasa wa Instagram ya design kama mashabiki wamedoubt kuhusiana na ile ambalo analitazama. Story kubwa ni kuhusiana na Alikiba na Mange Kimambi. Kuna kipi kinaendelea? E bana, drop ya comment, nitakuja kusoma kwa kile ambacho umeweza kutuandikia. Mimi naitwa Jackson Jambele Busy Man.